Mimi najua hawa watu wamefanya kuketi.
I know you have just sat down.
Najua hawa watu wamefanya kuketi.
I know you have just sat down.
Na atakugonga huyu adui.
Hey.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
You can celebrate for the Lord.
Hallelujah. I thank God because of this man of God.
Nashukuru Mungu kwa huyu mtu wa Mungu.
I was here when I was in first year.
Nilikuwa hapa nilipokuwa mwaka wangu wa kwanza.
That was my first time to preach outside the university.
Hiyo ndio uliokuwa muda wangu wa kwanza kuhubiri nje ya shule.
And I remember I preached this place.
Na nakumbuka nilihubiri hapa.
The thing that make us not to see God.
Vitu. Hallelujah.
Miaka 4 nakumbuka.
4 years I can remember.
That is the message that God gave me for this place.
Hiyo ndo ujumbe Mungu alinipewa hii.
And that time there was no house.
Na huo muda wakati hakukuwa na hizi tiles.
I remember I danced here until my shoes were dusty.
Nakumbuka nilicheza hapa, viatu zangu zilikuwa zimejaa vumbi.
And then when my shoes were dusty,
Na wakati viatu vilikuwa na vumbi, nilililia Mungu.
I cried to God. I told God, next time I want to kneel down.
Nikaambia Mungu, wakapigia na kupiga magoti.
And when I came, I knelt down.
Na nilipokuja nilipiga magoti.
Because I knew God had answered.
Kwa sababu ndio Mungu amejibu.
Hallelujah.
Amen.
Plaster ilikuwa imefika pale kuna ile namba.
Plaster and raise there.
And this side was somewhere.
And this place there is just some.
Only this place kulikuwa na chokaa.
Hapa tu ndipo kulikuwa kunakaa some of it.
I remember everything.
I can remember very well.
May the Lord bless you.
Lakini Bwana akubariki.
Hallelujah.
Amen.
I remember when he was speaking about the MCA, I don't know something.
Nakumbuka alipokuwa anaongelelea MCA.
That kuna simiti mahali kitu kama hiyo material.
That there's something like cement, material, those things.
I told God more doors are opening.
Naliambia Mungu milango ingine inafunguka.
And I thank God.
Nashukuru Mungu.
Next time kunataka vitu za kupunguza joto.
Wakati mwingine kutakuwa. Oh yeah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I believe in this God.
Kwa sababu namwamini huyu Mungu.
There was a verse.
Kulikuwa mstari.
That is Matthew.
Mathayo.
You know, this my son.
Ayaya.
When I was there,
Alipokuwa hapa,
he gave me a verse.
nimempa mstari.
And that verse is the verse that is in my notebook.
Na huyo verse ayaya.
Praise the Lord.
Na Yesu asifiwe.
That the people of God, Matthew chapter number 4, verse.
Watu wa Mungu, Mathayo 4, Ayayaya.
Give me the verse. Give me the verse.
7.
17. Praise the Lord.
Amen.
Open Matthew 4.
Mathayo 4.
Help me with that, KJ.
Hiyo Biblia.
Hallelujah.
Amen.
I will take very short time. Shortest.
Tachukua muda mfupi sana,
Very short time. Because I know we are blessed.
kwa sababu najua tumebarikiwa.
I love teaching my sons and daughters.
Apenda kufunza watoto wake.
That is why I always give them some minutes, 10 minutes, 10 minutes. I know they are growing.
Hiyo ndo wakati wanga anatupa tu dakika 10.
Matthew chapter number 4,
Mathayo mstari wa kifungu mstari wa 17.
verse number 17. For that time Jesus began preaching.
Huo wakati Yesu alipoanza kuhubiri.
Verse number 16.
Mstari wa 16.
The people we sat in darkness.
Watu walioishi kwa giza, watu walioishi kwa giza, watu walioishi kwa giza waliona mwanga, waliona mwanga mkubwa.
The people we sat in darkness. The people we sat in darkness. Saw great light. Saw great light. And to them, and to them which sat in the region and the shadow of death, light is sprang up.
Na kwao waliokaa katika eneo iliyokuwa na kivuli cha mauti, au mwanga uliibuka, mwanga ulianguka.
Mwanga uliwazukia. The people who sat in darkness, the people who sat in darkness, the people of Grace Ministry, people of this church who have been oppressed by the enemy, who have been bound by the enemy, who have been bound by the enemy, who have been in bondage.
Watu waliokuwa na eneo, watu waliokuwa kwa giza, watu wa injili kubwa, watu wa hii kanisa waliokuwa wanafinyiliwa na shetani, wamefungwa na shetani, ambao wamefungwa na shetani, ambao wamekuwa kwa kifungo.
Today the Bible says, they are not in darkness again.
Leo maandiko yasema wako kwa giza tena, hawako kwa giza tena.
They are not in darkness again. The great light
Mwanga
Verse number 4.
Mstari ni wa 4.
The Bible says, in him,
Maandiko yasema ni kwake, ndani yake kulikuwa uhai, kulikuwa uhai, na huu uhai ulikuwa uhai wa watu, na huu uhai ulikuwa uhai wa wanaume, na huu mwanga mkuu ulikuja, huo mwanga umekuja kwa watu wa Mungu, lazima wako huru, maana mwanga kuna mwanga, hakuna giza inayosimama.
there was life. There was life. And this life was the light of men. And this life was the light of men. So the great light has come. The great light has come. For the people of God, they have to be free. Because where there is light, no darkness can stand. The Bible says, when the light so shine,
Maandiko yasema wakati mwanga unapoangaza, wakati mwanga unapoangaza,
when the light so shine, darkness does not comprehend.
giza haiwezi bishana, giza haiwezi bishana.
Darkness does not comprehend. So the light has come.
Kwa hivyo mwanga umewasili, mwangaza umewasili.
The light has come. Touch somebody, touch somebody.
Oh, guza mtu, guza mtu, mwambie hivi, mwanga umewasili, mwanga umewasili.
Touch somebody. Tell him or her, light has come. Light has come. I am free.
Niko huru, niko huru.
I am free. For the Bible says, where the Spirit of God, where the Spirit of God is,
Maandiko yasema mahali Roho wa Mungu, mahali Roho wa Mungu yeye yako ako, kuna kuwekwa huru, kuna kuwekwa huru.
there is liberty. There is liberty. The Bible says, the Bible says,
Maandiko yasema, maandiko yasema,
Luke chapter number 4.
Luka kifungu cha 4, Luka kifungu cha 4 mstari wa 18, Yesu akasema, na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu ako juu yangu, ako juu yangu.
Luke chapter number 4, verse number 18. Jesus said, and the Spirit of the Lord, and the Spirit of the Lord is upon me, is upon me. Touch your head.
Guza kichwa chako, guza kichwa chako.
Touch your head. The Spirit of God is upon me, is upon me.
Roho wa Mungu ako juu yangu, ako juu yangu.
I will think, I will think like God, like God, because the Spirit of God is upon me.
Au nitafikiri kama Mungu, kama Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ako juu yangu, amenipaka mafuta, nimewekwa mafuta.
He has anointed me. I am anointed. Psalms 37, 37.
Zaburi
Psalms 37, 37.
37.
Can we read?
Tunaweza soma
37, 37.
37, 37.
Ai, ai, ai.
Oh, guza mtu, guza mtu, mwambie ni siku yangu, mwambie ni siku yangu.
Touch somebody. Touch somebody. Tell them today is my day. Is my day. The Bible says, the Bible says, mark the perfect man.
Maandiko yasema, yasema hivi,
Mark the perfect man.
ai,
Walimu wa Kiswahili bana. Mark the perfect man.
weka alama yule mtu anayestahili,
Hey! Hallelujah. Mark the perfect man.
weka alama mtu anayestahili,
And behold the upright.
na uangalie aliyestahili, aliye imara.
Aliye imara. But no.
Lakini
Mark the perfect man.
weka alama mtu ambaye ni anayestahili, na utazame anaye,
And behold the upright. For the end of that man is peace.
na mwisho wa huyo mtu ni amani.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, the topic is
Wacha nikwambie, kichwa cha injili ni
See the Great Light.
kuona mwanga mkuu,
See the Great Light.
kuona mwanga mkuu.
Najua nimeanzia mahali.
I know I've started somewhere, lakini nao tunaingia mahali.
But now we are entering somewhere. You know when God marks you,
Unajua wakati Mungu anakuweka alama, maandiko husema wewe ni kama mji
the Bible says you are like a city which is built on high mountain, which cannot be hid.
ambao uko mlimani, ambao huwezi ukafichika.
You are like a city.
Wewe ni kama mji uko juu.
You are above. The Bible says, the Bible says that you are far above all.
Maandiko husema, maandiko inasema uko juu juu ya vyote.
Hallelujah. The Bible says whoever is born of God is far above.
Amen. Maandiko yanasema ambaye amezaliwa na Mungu ako juu.
That means he is the light of everything.
Hiyo inamaanisha yeye ndio mwanga wa kila kitu.
He is the light of everything.
Yeye ndio mwanga wa kila kitu.
I am the light of the instrument.
Mimi ndio mwanga wa hizi vyombo.
I am the light of this mama.
Mimi ndio mwanga wa huyu mama.
I am the light of the church.
Ndio mwanga wa kila kitu.
I am the light of the village.
Mimi ndio mwanga wa kijiji.
I am the light of my family.
Mimi ndio mwanga wa familia yangu.
Somebody say today, I am the light of my family.
Mtu aseme leo, mimi ndio mwanga wa familia yangu.
I am the light of my life.
Sema ndio familia ya wewe, kwa sababu niko na alama ya Mungu.
Because I am the mark of God. I am the mark of God.
Niko na alama ya Mungu.
I am upright.
Light, there is peace.
Unapokaa kwa mwanga kuna amani.
When you are in light, let me tell you, there is peace when you are in light.
Uko kwa mwanga, wacha nikwambie, kuna amani unapokuwa kwa mwanga.
Ah, Bible says, the end of that man, the end of this mama, the end of this boy, the end of my strings lady, hallelujah, the end of you, the end of the church, it is peace.
Oh, maandiko yasema mwisho wa huyo mtu, mwisho wa huyu mama, mwisho wa huyu kijana, mwisho wa huyu sister, amen, mwisho wako, mwisho wa kanisa ni amani, ni amani.
It is peace. The Bible says, Bible says, whoever is in Christ, whoever is in light, Christ is the light.
Maandiko inasema, maandiko yasema ambaye ako katika Kristo, aliye katika mwanga, Yesu ndiyo mwanga.
John 14:6,
Oh, Yohana 14 mstari wa 6 anasema mi ndio njia, mi ndio kweli na mi ndio uhai.
6, he said, I am the way, I am the truth, and I am the light. And this light, when you read John 1:4, it became the light of men.
Na huu uhai unaposoma Yohana 1:4 inaanza mwanga wa watu, ili ulikuwa mwanga wa watu.
It became the light of men. So Jesus is the light.
So Yesu ndiyo mwanga ambaye ako kwa Yesu kwa ukaribu, ambaye aliye kwa mwanga, aliye ndani ya mwanga.
So whoever is in Christ, in short, whoever is in the light, whoever is in the light, hallelujah, I am in the light.
Amen. Mimi niko ndani ya mwanga.
The Bible says, when you are in the light, the old man is gone, and I am the new creation.
Maandiko yasema unapokuwa kwa mwanga, yule mtu wa zamani anaenda, na mimi ni kiumbe kipya.
In light, there is newness.
Katika mwanga kuna kukua upya.
Upya. Ai.
Ayaya.
Piga kofi moja. Hallelujah.
Amen.
When there is light in you, when there is light in you, there is newness.
Unapokuwa mwanga, unapokuwa mwanga ndani yako, kuna ukua upya, unaanza kumetameta.
Unaanza kushine. You begin to glitter, glitter.
Aya, unakumetameta.
You begin to sparkle, sparkle.
Aya, unametameta.
Hallelujah.
Amen.
Because you have become light.
Kwa sababu umekuwa mwanga.
Unajua,
Oh no.
when you go to the big class,
Unapoenda kwa zile class kubwa, acha nisiongelee hiyo.
no, let me not speak of that. When you come here one day, I have seen it.
Aya, nimeiona.
I have seen And God asked Jeremiah, what can you see?
Nimeilocate. Na Mungu akauliza Yeremia, unaona nini?
Now I can see.
Ah, mi naona.
Praise the Lord.
Amen.
When you light this light, it is like this.
Unapowakisha hivi inaanza kuglita glita.
That is how you begin to become.
Hiyo ndivyo unaanza kuwa.
You makatakatakatuya.
Unafanya hivi.
Ah, unaanza kumeremeta.
Unameremeta.
Na kupiga.
Ayayaya.
Hallelujah.
Amen.
You makatakatuya.
Unameremeta.
Hallelujah.
Amen.
That is life.
Huyo ni mwanga.
Today you have to see the great light.
Leo lazima uone mwanga katika masomo yako, katika mume yako, katika maisha yako, katika watu wa kusifu, katika watu wa kuhudumu, katika vyombo, katika kijiji chote.
In your education, in your husband, in your life, in the praise and worship, even in the ministration, even in the instrument, in the whole village. We see the great